Mzee wa Mikito. Nunu.
Mimi naitwa Bernardo au aka Bendos. Kama mwanaume mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wa pili si fresh kumpiga mtoto wa kike. Kama mwanaume mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wa pili si fresh kumpiga mtoto wa kike. Lakini pia mambo ya ndoa unajua. Mambo ya ndoa siwezi kumpiga. Siwezi kumpiga. Wako watu wazima kuweza kukaa ukawaita mkakaa nao ukawaelezea basi na suluhisho likapatikana. Siwezi kumpiga mwanamke.
Wewe hujawahi kupiga mwanamke?
Sijawahi kupiga. Kiukweli na ndoa kabisa, mwana pete hii. Lakini sije kumpiga mke wangu kabisa yani. Hata hivyo ndugu yetu sisi wote tunamwambia bwana tulia, usipende kumpiga piga mkeo. Lakini basi ndio hivyo, tunaongea naisha, huwezi jua mambo ya ndani. Kwa sisi wanaume kila mtu ana roho yake. Kuna mwingine hawezi kuvumilia, mwingine anavumilia, mwisho wa siku ana flash inaisha.
Nani?
Mimi naitwa George Anthony.
Ehe, wewe unakaa sehemu gani?
Hapa hapa Mwananyamala. Maeneo yetu wote haya tano, huyu swaiba yetu ni maeneo yake hapa.
Ehe, niambie tukio zima kama mwanaume unalizungumziaje?
Kwa mimi kama mwanaume mambo hayo yanatokea sana kwenye nyumba, katika nyumba zetu Uswahilini huku. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Ila tuseme media nini ndo zinakuza vitu kama hivi.
Kwa nini?
Si kwa sababu kwanza ukifikiria yule mwanamke mwenyewe jina lake ni kubwa kushinda hata Uchebe kwenye masuala ya media na kadhalika. Kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo labda wenyewe wanaekeana, wameenda wrong, ndio hivyo imetokea, lakini vitu vya kawaida sana mtaani. Njia sahihi ya kutatua tatizo sisi hatuwezi tukalitambua kutokana hatujui ni chanzo ni kitu gani. Kwanza tujue tatizo ni nini ndio tutajua kipi cha kufanya ili kulisolve tatizo kama hilo.
Wahi kufikia hatua ya kumpiga mpenzi wako au mkeo?
Mara nyingi sana hesabiki yani. Mara nyingi.
Kwa nini?
Si sababu vidogodogo kutokana na wanawake siku zote wanakuwa watu wa kuzingua. Kwa hiyo hiyo inatokea, ndio maana nasema inatokea sana Uswahilini kwetu.
Mimi bwana, kwa muono wangu yani, najua wanawake wana madhaifu mengi, au sio brother? Wanawake wana madhaifu mengi na kupiga sio kufundisha, kwa sababu kama Uchebe kumpiga Shilole sio mara moja, kashampiga mara kibao yani. Kwa hiyo kama kupiga ndio kufundisha, maana kwamba kwa kashaelewa na kashabadilika, au sio? Kwa hiyo ina maana anachokifanya kwamba naweza nikasema fair au sio fair, au sio? Kutokana na mimi mwenyewe naishi na wife wangu nyumbani na miaka kama 4 naishi naye, sio kumpiga hata siku moja yani. Anafanya makosa mengi, sometimes namsamehe, muda mwingine ndio kama hivyo, kwa sababu maisha yenyewe ndio hayo. Wanawake kila siku anatakiwa watu wa kufundishwa yani. Leo anaongea hili anakosea, anamrekebisha hivi, kesho anakosea lingine, ndio vile vile tu. Yeah.
Unafikiri njia sahihi kwa wanaume wengi unafikiri wafanye nini?
Kwamba ina maana kwamba kwa kifupi ina maana kwamba ukishaona mtu labda kila unapomrekebisha haelewi, unaweza kuchukua maamuzi mengine, kwa sababu ni binadamu na binadamu unaweza kupiga siku mtu kadondoka kafa, moja kupata mada tena zingine ambazo ziko nje yani tofauti na wewe mwenyewe.
Zungumza kama mwanaume.
Mimi bana, kuhusu hiyo issue cha kuzungumza sina, kwa sababu wale wanandoa, alafu sisi tunayasikia ya nje tu kwamba mwanamke amepigwa, lakini hatujui tatizo nini. Umeona? Na kama kungekuwa hakuna tatizo basi asingepigwa. Ina maana kuna jambo tunazungumza, kwa sababu wote watu wazima tungezungumza. Napoona mwenzangu hataki kunielewa, naangalia namna nyingine ya kufanya. Kwa upande mwingine kupigana sio suluhisho, lakini inakuja tu kutokana na hasira. Unashindwa kuzuia hasira, inatokea tu hivyo, alafu baadaye ndo mtu
Omari Mwananyamala.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Tetea kama mwanamume mwenzangu, swala limetokea, swala la ndoa kwa ndani, kwa linatokea kindani. Tatizo kwamba wao wametumia umaarufu kutaka lijulikane kwenye vyombo vya habari.
Wewe ungeshaurije?
Shauri swala liishe tu, kwamba kama lina uwezekano wa kuisha, kwa sababu sijajua maamuzi yao wao kupelekana mpaka huko juu. Wanataka kuachana, wanataka kufanya nini? Au wao wametumia umaarufu tukusikia kwenye mitandao, kwa sababu hiyo swala la watu kupigwa vitu vya kawaida, watu wanapigwa. Watu waliolewa. Sio wauni, wale wangekuwa wauni sawa, yule akamuoa ndoa na kila mtu anajua. Na swala la ndoa ndani, ukiwa ndani kupigwa ni vitu vya kawaida kutokana na makwazo, mambo ya ndani.
Wewe umewahi kumpiga mkeo mara ngapi?
Hiyo mara nyingi hiyo ni vitu vya ndani, si ya ndani. Kwa hiyo ndani kiutangazia umma itaonekana kama natangaza umma, watu wakiniona kwenye TV wewe kumbe naona unapigaga mkeo. Kwa hiyo ni siri yangu ya ndani, lakini najua kwamba watu wanapigwa. Hata wewe mwenyewe kwazo mazungumzo, umepishana maongezi, unaweza ukafikia mtu unampiga, kwa sababu huwezi kufika tu mtu nani ukampiga mtu bila sababu, lazima kutakuwa mmepishana maongezi.
Mambo vipi?
Oh, inakuwaje?
Safi, na mbona unaitwa nani?
Naitwa Kenneth.
Ehe, umesikia mchongo mzima unasemaje? Hebu niambie wewe tukio hili umelichukuliaje?
Tukio hili mimi nimelichukulia upande wangu ni tukio kawaida sana. Kwa sababu anyway hata sisi wenyewe pia tuna wake zetu. Na tatizo la ndani lipo. Kama utamkataza mtu kitu ambacho hakuelewi, unaongea kwa maneno, kuna siku utarusha mkono tu ili akuelewe zaidi kwamba hiki kitu mimi nimeplan, sikihitaji kabisa kifanyike. Lakini kama hakuelewi, inabidi ndio tuingie hapo kati, nikupe vitu vyako na utulie. Kwa alichokifanya bwana Uchebe mimi sijakiona kama ni kibaya zaidi, kwa sababu anatetea ndoa yake isiharibiwe na watu wengine. Kwa mfano, wewe una mke na unaishi naye. Mwisho wa siku mkeo hata kama akiwa na designer gani ya matukio gani, yani kwamba anakifanya katika fani yake, umeona, anahitajika kwanza kurudi muda mwafaka nyumbani, kwa sababu yeye ni mke kwanza, ukae ukijua. Kwa sababu yeye mwanaume huko aliko anategemea nitamkuta nyumbani, nitakula chakula ambacho amekiandaa mke wangu kwa ufasaha zaidi. Lakini kama unakuja nyumbani siku ya kwanza umeondoka hujarudi, ya pili umeondoka hujarudi, ya tatu hujarudi, ya nne hujarudi, ukirudi mimi nakufanyaje? Na uliniambia kuhusu nini? Na hapo hapo nilikupigia simu nikakwambia bwana, wenzako wamerudi, wanawake wenzako wote wamerudi. Je, wewe mbona hujarudi? Kuna tatizo gani? Kujitetea kwako mimi siwezi kuamini sana, na sina mtu wa kumfuata zaidi ya kukuadabisha wewe ili ujue kabisa kwamba ndani ya nyumba mimi niko vipi kwa upande wangu.
Sio adhabu sahihi. Ila inatokana na jinsi mtu alivyojiwekea yeye mwenyewe. Sababu hiyo ni maoni ya mtu mwenyewe jinsi anavyojichukulia kwa sababu kila nchi unaambiwa na katiba yake.
Mwenye mke.
Kwa hiyo inawezekana yule bwana katiba yake yeye ni kupiga. Lakini si sahihi sana.
Unafikiri njia nzuri ya kutatua tatizo kama hilo ukiwa kama mwanaume ni lipi?
Ni kupeleka kwa wazee, kwa sababu wakati mnaoana hamkuwa wenyewe. Kuna watu ambao walifuatilia hizo mambo na mkaitwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri kuirudisha kwa watu wazima ili mkae muelewane tatizo liko wapi. Kama bibi kiburi basi ataonywa. Kupiga si sahihi sana, lakini kama yule bwana ndio alichoamua yeye, basi ni sahihi kwake.
Bwana, mimi nachokiona bwana Uchebe alichokifanya si sahihi. Si vizuri kumpiga mwanamke. Cha msingi ni kukaa na kumuhoji bwana, imekuwaje? Umeona bwana, naye akwambie bwana, imekuwa hivi na hivi na hivi. Kishindikana kupeleka kwa wazee na kuolea watu ulikopo nao wakati mnaoana.
Swala zima tukio lilotokea la Bwana Uchebe, wengi wao tumesikia katika mitandao na vyombo vya habari. Sasa unavyojua mitandao na vyombo vya habari huwa vinaongelea sana upande mmoja. Ndoa ina mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea ndani ya nyumba, na Uchebe ni mtu mwenye akili zake timamu, hawezi akachukua jukumu tu la kumpiga mwanamke pasi na sababu. Kupiga si kwa mwanamke tu, hata mtoto wako ndani ya nyumba hupasi kumpiga. Atakuwa uongee naye kwa mifano na kwa maneno ya kawaida. Ila kuna kipindi inafika sasa, kama hajaelewa kwa mifano na maneno, lazima utumie adhabu. Ipo. Unaona eh? Na mwanamke kama mwanamke, tofauti ya ndoa zetu ni kwamba hawa wasanii ambao ni vioo vya jamii huwa wanachukulia vile wanavyotazamwa na watu nje, hata katika ndoa zao wanataka iwe vile vile.
Kwa kila pande kuna maumivu yake na faida zake na hasara zake kwa ujumla. Ishafungwa, hamna mtu anaweza kafanya nini akaivunja. Kwa hiyo kwa zana hiyo, kwa Uchebe unaiona kama ni yuko sahihi kwa maelezo ya upande mmoja, hatujajua upande mwingine. Maana mimi nimepata hiyo clip kwamba nimeiona kwamba Uchebe anasema kwamba alimpiga zamani zamani, na huyu ni maandishi niliyoona ya Shilole amesema kwamba alikuwa akipigwa na Uchebe siku zote, ndio sababu ameona aachane na Uchebe. Sasa kwa kulizungumzia sasa kwa ujumla, Uchebe alikuwa sahihi kwa zana tu ya ndoa, kwa zana ndoa sahihi kwamba kwa tamaduni za Kiafrika, Shilole akiondoka nyumbani akaenda kusema kwa baba yake mzazi, kwa wazazi wake kwamba amenipiga kwa sababu sikulala siku mbili siku tatu nyumbani, wazazi wake waweze kumuelewa. Sio kama unaweza kunielewa, wanaweza kumwambia haiwezekani, wewe siku mbili siku tatu mbaya hajakuua kabisa, sio kama tena kilema hapa, unaona? Kwa zana hiyo, kwa sababu tamaduni za Kiafrika sisi huwezi mwanamke ukalala siku tatu siku nne alafu karudi wake waweze kumuelewa. Sio kama unaweza kunielewa, wanaweza kumwambia haiwezekani, wewe siku mbili siku tatu mbaya hajakuua kabisa, sio kama tena kilema hapa, unaona?
Kwa dhana hiyo, kwa sababu tamaduni za Kiafrika sisi huwezi mwanamke ukalala siku tatu siku nne alafu karudi kama maelezo ya Uchebe yako sahihi. Kwa dhana ya sheria sasa, si ndio? Kwa dhana ya sheria hupaswi kumpiga mwanamke au mtu mwingine yoyote kwa sababu tu kafanya kosa. Utaratibu upo wa kisheria, si ndio? Kwamba amekukosea au umefanya nini, lakini utaratibu upo. Kwa hiyo Uchebe yeye alichokifanya kisheria, si ndio, ni kosa la jinai. Na ikumbuke kwamba makosa ya jinai huwa hayana time limit kama makosa ya civil ambayo leo ukifanya kosa baada ya muda fulani kosa muda wako unakuwa umekwisha. Lakini la jinai hata ukifika umefanya kosa miaka 10 leo ukakimbilia kijijini kule, ukirudi sheria bado inakuwa inakutafuta. Kwa hiyo kitendo cha Uchebe kusema alimpiga zamani kabla hata hajafunga ndoa haijustify yeye kwamba hajafanya kosa. Sheria iko mikononi mwake bado na anaweza kawajibika. Swala ambalo nilikuwa nazungumzia lingine la umaarufu. Swala la umaarufu ni zana nyingine ambayo imejengeka sasa hapa kwamba Uchebe alipopigiwa simu kwamba ili aliongea kama kwa maarufu kwamba mimi nilimpiga si hivi na hivi, huo ni unataka umaarufu fulani. Sawa? Labda angekuwa kama mume bora baada ya kupigiwa simu au baada ya kutokea ile pale alitakiwa angetulia kwanza, ajiulize wapi nimekosea kwa wapi, lakini yeye alifanya kama yeye ni celebrity, ni mtu maarufu, na Shilole ni mtu maarufu, kwamba labda wanawake wengine labda sasa hivi kwa leo unapozungumza hapa kuna wanawake wengine sasa hivi na wenyewe sasa hivi wanataka kwenda kituo cha polisi kwa matukio haya, au labda kama usiku wa leo wanaume ambao wanamkwenda kuwapiga wake zao wataogopa kupiga kwa sababu wameona jambo hili sio zuri na jambo hili labda linachukuliwa kwa ukaribu kwa sababu vyombo vya sheria.
Mzee wa Mikito